Interview. The interview. The interview.
Okay, let me introduce myself to the world, you know. My name is Charles Michael, you are my favorite boy. Hey, the gala lover, just the way you flow. I'm from BM Online TV, now you know. Call me Sokolo, Sokolo Brand CO kutoka BM Online TV. And today kwenye the interview tutakuwa na mtu mzima anayetokea Mwanza Rock City, Mwanza Mwanza, anafanya game ya hip hop. Tutapiga naye story nyingi nyingi sana, utaweza kufahamu vitu vingi kumuhusu toka ambapo ameanza mziki mpaka right now na anafanya nini na tutegemee nini kutoka kwake. Tutakuwa naye, atakwambia mambo mengi sana. Bro, mambo vipi?
Da, kama kawa kabisa, mambo yanakwenda.
Fresh kabisa.
Mambo yanakwenda, Mungu anasaidia.
E bana, waambie wana, jitambulishe kwa mashabiki ambao wanakutazama this time. Wewe ni nani na unafanya nini?
Yeah, it's your boy Dogo D hapa 10 D Danger Yundai Kanukta from Rock City Mwanza Mwanza pande za Mabatini.
Okay, umeweza kumsikia anaitwa Dogo D Danger kutokea Rock City pande za Mabatini. E bana, tuanze na story hii hapa ambayo imeweza kutrend sana. Kwanza tuanzie hapa ambapo umeanza mziki ukiwa bado na umri mdogo sana.
Yeah.
Changamoto ulizokuwa unakutana nazo ulikuwa unaweza kuzikabili vipi?
Changamoto nilikuwa nakutana nazo ngumu, lakini kuna muda ambao labda kutokana nilikuwa nakaa sana na watu wakubwa ambao wananizidi umri, ilikuwa labda inanisaidia mimi kunijenga. Kwa hiyo changamoto hata kama nilikuwa kutana nazo, lakini wanajua namna ya kunijenga ili nijengeke kiakili, lakini nadhani nishakutana na changamoto nyingi sana. Kuna siku tulishawahi kwenda na I think na King Silver studio kwa Q, ile Q yeah, alikuwa kama amelewa ile, afu nilikuwa mdogo, unajua kana force ile chana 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 ile mix mpaka mikanda.
Mm-hmm.
Kwa hiyo nadhani ilikuwa ni moment ambayo siwezi kuisahau cause ilinitoa kabisa, nikaona vipi yani kama mziki ndio uko hivi, lakini by the way Silver alisimama mbele yangu, yeah, nikaona ya kumbe na watu ambao wapo nyuma yangu ambao wanaweza wakafight kwa ajili yangu, and nikaona ni changamoto tu zinapita. Kwa hiyo ni nyingi zaidi hata ya hizi studio, sometime kuwekewa viti, yeah, so unajua nilikuwa mdogo sana, nilikuwa sifiki kwenye mic, kwa hiyo ilikuwa inaniangusha pia sometime, lakini wengine ndo hivyo soma, yeah, muziki unakupotezea muda, lakini ndo hivyo nikapambana na nikaamini kwenye hichi ninachokifanya.
Mm-hmm. Mm-hmm. Okay, ulikuwa mdogo sana, unasema uliwahi kutandikwa studio kwa ajili uweze kuimba, ulikuwa unawekewa viti.
Yeah.
Situation ilikuwaje kwa wazazi nyumbani? Kwa sababu pia unajua ulijulikana ukiwa mdogo.
Ndio.
Situation ilikuwaje? Wazazi walikuruhusu kufanya mziki ukiwa katika umri ule? Ulikuwa unapokea changamoto gani kutoka kwao?
Changamoto kwa wazazi haikuwepo sababu mimi naishi na mama yangu tokea kitambo, ya na kaka zangu, dada yangu na wadogo zangu. Haikuwepo changamoto kubwa, kila mtu alikuwa anapenda anachokifanya, kwa sababu nadhani familia ndio ilikuwa inajua zaidi kwamba wapi inakosea, wapi napatia. Kwa hiyo hata napokosea ni virahisi wao kunirekebisha na ni virahisi kuniweka kwenye njia. Kwa hiyo ilikuwa ikitokea mistake yoyote ile, wanasimama mbele yangu, pia mambo yanaenda. Kwa hiyo wao pia ndio walikuwa wanajua zaidi kwamba school nafanya nini, kwenye muziki pia nafanya nini, ni tofauti na watu wengine. Kwa hiyo support kubwa ilikuwa inaanzia nyumbani.
Okay. Zamani bana, kuna stori ambazo zilikuwepo wakati ukiwa unafanya mziki.
Yeah.
Ulikuwa mdogo sana, alafu pia ulikuwa na brother yako pia naye alikuwa anafanya mziki.
Yeah.
Unaweza kumzungumziaje? Kwa sababu before tulipata story kwamba ndio alikuwa anakuandikia mistari ambayo ulikuwa ukienda studio una flow, alikuwa anakushika mkono, bwana twende huku bwana studio bwana ukafanye kazi fulani, unakuta hebu ingiza hizi verse na nini. Hebu tusanue kuhusiana na hiyo issue.
Yeah, ni kweli kwa sababu mimi nimependa mziki kwanza kupitia yeye. Nimeanza kukariri nyimbo zake nipo sijui darasa la tatu. Kwa hiyo tayari alikuwa ndo mtu ambaye kani-inspire mimi. Kwa hiyo vyovyote vile ilikuwa sina uwezo wa mimi kuanza kuandika ngoma zangu. Yeah, kwa hiyo yeye alitumika kama mtu ambaye yeye ndo alikuwa mkono wake anautegemea, na yeye ndo ilikuwa kwa sababu yeye ndo tayari kwa shaanza game. Kwa hiyo studio alikuwa anazijua yeye. Kwa hiyo alikuwa ananipeleka yeye, na bado mimi nilikuwa mdogo, so nilikuwa nahitaji zaidi company, nahitaji mtu wa kuwa naye, na kwa ajili ya hata mama nyumbani awe na uhakika kwamba kaenda na mtu mzima atarudi salama. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo moment, tulikuwa tunaenda studio wote, tunaenda wapi wote, sijui redioni wote, sijui wapi wote, mpaka sasa hivi tushazoea kila sehemu tunakuwa wote.
Okay. Ulijiunga na group fulani inaitwa Wakubwa wa Jiji, right?
Yeah.
Ilikuwaje? Walikupigia simu, mlikutana wapi? Yani moment za wewe mpaka kujoin ile group.
Labda siri ya Wakubwa wa Jiji, kabla ya kuwa tukujua labda mimi niliingiaje Wakubwa wa Jiji. Mimi kwanza nipende sana, napenda kwanza kumshukuru my brother Abu Mkali kwa sababu ni mtu ambaye kunawezekana kuna mkono wake mpaka mimi leo kufika hapa. Ya Mungu mengi hatujui. Mimi nilikutana na mara kwanza naenda studio Rocktown, nilikutana na Abu Mkali.
Kutana na Boomkali tukaongea mengi pia, akanisikiliza akasema una kitu na kuna bosi ambaye mimi ni bosi wangu anaweza akafanya kitu kwa ajili yako. Yeah, kwa hiyo tukakutana siku moja pia nikaenda nikaambiwa siku fulani njoo utanikuta naye. Tukakutana pale na Mr. Big. Mr. Big akakubali uwezo wangu. Ya, tukaenda pia paka kwa mke wake, kwa familia yake, akanitambulisha. Kwa hiyo ndio ilikuwa safari yangu hiyo. Kwa hiyo namshukuru pia Abu Mkali kwa sababu ndo mtu alioniunganisha na Mr. Big. Ya, ndo tukachukuliwa pale na King Silver, kina Opi Mtata, kina Mo Music, tukatengeneza kundi la Wakubwa wa Jiji. Lakini alikuundwa, alikuwazwa kama kwanza kama kundi, ilikuwa ni watu ambao wanajielewa, wana nafasi, wana uwezo kuchukuliwa na kukaa sehemu moja kufanya kitu kizuri. So sisi tulikuwa tunaishi nyumba moja. Ya, kwa hiyo tuliishi kama ndugu. Ya, na tulifanya mengi kiukweli, makubwa mengi ambayo mpaka sasa hivi tunayamisi. Ya, na tunatamani yaendelee, na kwa imani ya Mungu, kwa nguvu za Mungu yanaendelea.
Okay, kwenye grupu kwenye hiyo Wakubwa wa Jiji nafikiri wewe ndio ulikuwa mtu mdogo zaidi kuliko wote.
Yeah.
Uliweza kumanage vipi? Unajua kuna zile bana dogo njoo hapa bana, wewe mbona mbishi wanakupiga nani? Sasa wewe uliweza kumanage vipi kukaa na wakubwa?
Yeah.
Kwa sababu kina mtu kama Abu Mkali kipindi hicho nafikiri alikuwa ni mtu mzima tayari.
Yeah.
Umeona kina King Silver, kina Mo Music walikuwa watu wakubwa, umeona.
Yeah, Mo Music. Yeah.
Kwa upande wako uliweza kumanage vipi?
Cha kwanza sidhani kama hamna moment ambayo naikumbuka kama tukiwa Wakubwa wa Jiji. Sababu niliishi na watu ambao kwanza wananizidi mimi kiumri, kimawazo, lakini tulichukuliana kama ndugu, ya kama mdogo wao, tunaishi hivi na hivi na hivi, moment nyingi. Tukienda hata kwenye show unajua sababu wenyewe unajua tayari ni watu wazima. Kwa wanatumia vitu ambavyo situmia hata vinywaji, lakini wanakuwa kaa mbele yako kwamba usitumie hichi. Ya bwana wewe kunywa soda ngapi ngapi nenda kalale. Kwa hiyo nilikuwa na fly kwa sababu nilikuwa nakutana na watu ambao wanajua thamani yangu, wanajua namna anavyofanya, lakini hatukuwahi kupitia moment za mimi na wao kukosana hata mtu mmoja, kwa sababu tulikuwa tunaheshimiana.
Nini kilipelekea mpaka grupu sasa wasanii kuanza kutoka kwenye ile grupu ya Wakubwa wa Jiji? Nini kilipelekea, nini kilitokea hapo katikati?
Mi huwa sipendi kuongelea sana, ila nachopenda kusema kwamba Wakubwa wa Jiji hawakutoka, ila wasanii ndo walitoka kwa management. Yaani inamaanisha Wakubwa wa Jiji ipo na watu wapo, ila kuna vitu ambavyo vilitokea, nadhani ni zaidi ilikuwa ni maslahi zaidi, vitu vya kimaslahi vikafanya kila mtu akaona ngoja mimi nipite njia yangu. Lakini siku zote unaambiwa kuna muda mtoto huwa anakuzwa ili aende akaoe aone na ya nje yakoje. Kwa hiyo nadhani hata tulivyotoka tupo sehemu salama, bado si wenyewe tunajipambania na mambo yanaenda. Haina maana kwamba tulivyotoka Wakubwa wa Jiji labda kuna sehemu moja akakwama, hapana. Maisha yanaendelea na watu tunaishi vizuri, na bahati nzuri wote tunapendana. Nikikutana na Mr. Big tunaongea vizuri, yani story nyingi sana nimekutana naye mara nyingi. Nikikutana na Abu, nikikutana na King Steven, wote tuko peace. Yaani unaweza ukasema ni kitu gani ambacho kinachelewesha hawa watu wasirudi pamoja, lakini kumbe kuna namna tu ambayo muda wote tunaweza tukaja na watu wakashangaa.
Nini sasa unakikumbuka kwenye Wakubwa wa Jiji mpaka sasa hivi unasema da, nilipokuwa Wakubwa wa Jiji kuna kitu fulani labda kiliwahi kufanyika tukiwa kwenye nyumba sehemu ambapo tulikuwa tunaishi, au kiliwahi kutokea tukiwa studio? Kitu gani ambacho unakimisi sana kwenye Wakubwa wa Jiji?
Cha kwanza namisi uwepo wetu wa wale watu wote tu. Yaani unapokuwa na OP Mtata, unapokuwa na King Silver, unapokuwa na Boomkali, unapokuwa na Mo Music, unapokuwepo mimi. Yaani kuna vitu lazima unavipata vingi sana. OP Mtata ni mtu wa masiara sana, mtu wa matani sana, Abu Mkali pia, Silver pia, mimi mwenyewe. Yaani tulikuwa tuna vitu fulani ambavyo tulikuwa tushazoeana, unaweza kusema la hawa wasanii kweli mbona wanaishi maisha fulani, kumbe namna ambavyo sisi wenyewe tulikuwa tumeshazoea kuishi. Lakini pia kingine ambacho nakumbuka ni zile safari za show. Unajua unakuwa unajisikia amani sana mnapokuwa pembeni umemuona Abu Mkali, pembeni umemuona King Silver, yani umeona ile timu yako nzima upo nayo, tena tunafanya show wote, tunarudi wote, tunachokipata tunagawana wote. Yani ilikuwa ni maisha ya kifamilia, nadhani nayakumbuka zaidi maisha ya muziki wa kifamilia. Sababu sasa hivi mimi nikitoka kwenye show zangu narudi nyumbani natulia. Lakini zamani tulikuwa tunatoka wasanii wote tunakwenda sehemu moja, ina maana ilikuwa kama ni kambi fulani hivi. Kwa hiyo tulikuwa tuna muda mwingi wa kubadilishana mawazo, na pia tuna muda mwingi wa kufanya vitu vizuri kwa sababu tupo pamoja. Kwa hiyo mtu akileta ili wazo inakuwa ni rahisi. Kwa hiyo nakumbuka zaidi kampani yao pia. Yeah.
Kitu gani ambacho kilikuchukiza zaidi wakati ukiwa Wakubwa wa Jiji?
Kitu ambacho kilinichukiza ni vitu vidogo vidogo, lakini siwezi nikavisema.
Lakini nadhani sikuwahi kuchukizwa na kitu, labda mpaka kipindi ambacho imetokea mambo kadhaa kadhaa ndo tukatoka kwenye kundi. Kabla ya hapo sikuwahi kuchukizwa na kitu chochote kilitokea nipo kwenye kundi, labda vitu vidogo vidogo sivikumbuki. Nadhani hiyo issue ndio ilikuwa tu issue kubwa ambayo ilifanya watu wakachomoka, lakini sikuwahi kuchukizwa kitu kingine.
Tumalize na Wakubwa wa Jiji. Umesema kwamba wasanii ndio waliondoka kwenye management ya Wakubwa wa Jiji, na maana Wakubwa wa Jiji bado ipo.
Wakubwa. Yeah. Bado.
Kwa hiyo tutegemee nini sasa? Labda tayari wamesha ku approach bana D, bana tunataka kufanya kitu fulani, labda njoo, au labda kuna wasanii wengine ambao wako chini ya Wakubwa wa Jiji hawajaanza kupromotiwa. Tutegemee nini kutoka kwa Wakubwa wa Jiji, kitu ambacho labda umekisikia kutoka kwao?
Kwanza maana kubwa ya kuundwa kundi la Wakubwa wa Jiji, sababu ni kundi ambalo lilitolewa wazo na wasanii wote ambao tulikuwa kwenye management moja, na maana kubwa ilikuwa ni kuwakutanisha wale watu wote ambao ni wakubwa. Ni mtu ambaye unajua unaweza ukawa una nafasi ndogo, lakini tayari unachokiwaza wewe ni kikubwa, hicho tayari yani wewe ni mkubwa, kwa sababu kuna kitu ambacho unakitegemea. Kwa hiyo wazo kubwa lilikuwa ni kukutanisha watu wakubwa kwenye mziki, hasa wa kanda ya Ziwa, na kufanya mabadiliko. Na ndio maana ngoma yetu ya kwanza ilikuwa inaitwa Muda Ndo Huu. Yaani kwamba ni watu ambao tayari wana nia na kile kitu wanachokifanya na wamezamiria. Kwa hiyo Wakubwa wa Jiji, swala la ngoma yani ni moja kati ya vitu ambavyo nimekuwa nikiwa na surprise sana, sababu ngoma Wakubwa wa Jiji tumezifanya, zipo kama ngoma zaidi ya moja, na ni miaka ya miwili moja nyuma, zipo kabisa. Lakini issue ni kuachia, tunaachiaje Wakubwa wa Jiji? Sababu kila mtu alikuwa na ngoma zake, ana project yake mwenyewe. Kwa hiyo tunasubiria, lakini ngoma za Wakubwa wa Jiji lazima zije, na Wakubwa wa Jiji lazima irudi. Abu Mkali yupo, Dogo Dee yupo, King Silver yupo, P Mtata yupo, Mo Music pia yupo. Kwa hiyo ngoma lazima zitakuja. Yeah. Na swala kuongeza wasanii Wakubwa wa Jiji wanaweza wakaongezeka kutokana na mipango yetu wenyewe sisi. Tunahitaji pia tupate timu kubwa, sio Wakubwa wa Jiji tu wale wale. Pia tunahitaji kunyanyua watu wengine pia, kama sisi tulivyonyanyuliwa, kwa sio watu wametuona na sisi tuwaone watu. Yeah.
Okay, tuache mambo ya issue nzima ya Wakubwa wa Jiji.
Yeah.
Turudi kwa mtu ambaye alikuwa anakupeleka studio kipindi hicho ukiwa bado mdogo.
Ndogo.
Hebu mzungumzie saizi bado uko naye na ana mchango gani mpaka saizi kwako, bado anakuandikia nyimbo au time hii hapa wewe umeshakuwa, umeona, kwa sababu tunakuona tayari umesha expand, umeona.
Yeah. Yeah.
Unaandika nyimbo zako wewe mwenyewe au bado anaendelea kukuandikia?
Ngoma naandika mwenyewe nadhani na kama miaka 3 sasa hivi naandika ngoma mwenyewe, lakini bado ana play part kubwa kwenye muziki wangu, kwa sababu hata leo anaweza kaandika ngoma yoyote nikamwambia nahitaji uandike ngoma aina hii na akaandika. Lakini nje tu ya kuandika ngoma, unajua mtu anapo kuna part kubwa anacheza yeye, ambazo kuna muda mwingine nilihitaji hata mimi pia nisimame niandike ngoma zangu mwenyewe, ili kuna vitu vingine yavisimamie hivi aniachie mimi. Kwa hiyo bahati nzuri pia Mwenyezi Mungu amenibariki, uwezo wa kuandika pia nimeupata. Kwa hiyo kuna vitu vingine anavicheza navyo huku, yani vingi sana. Yeah, mpaka Dogo Dee anasimama. Mimi sababu mimi naweza nikawa shule, lakini Dogo Dee umkosi Instagram, umkosi WhatsApp, umkosi mitandao ya kijamii. Yaani ambacho unakikosa tu ni sauti yake na uwepo wake. Lakini ukitaka kila kitu chake, kila kitu kinaenda. Kwa hiyo ni vitu vingi tu anavifanya nje ya hiki.
Kwa hiyo ni kwa namna moja au nyingine ni mtu ambaye ana manage account zako za Instagram na social media zote.
Yeah. Yeah, yeye ndo ana manage Instagram, WhatsApp, sijui Facebook, sijui account ya YouTube. Mimi napita tu kuangalia, yes, kama kuna tatizo ya bia hiki hii hapana, hii tunaondoa, au napita pia unajua ni account yangu kwa lazima niangalie. Sometimes naweza nikaa chat mimi, naweza nikapost mimi, lakini muda mwingi ni yeye, kwa sababu yeye muda mwingi ana muda kuliko mimi. Yeah, kwa hiyo huwa natumia sana muda wake kwa ajili ya kupeleka muziki wetu.
This time Dogo Dee anafanya kazi na management gani?
Ila Dogo Dee ni mtu ambaye ana watu wengi tu nyuma yake. Yeah, yani kuna watu wengi wanampenda tu Dogo Dee, wanamkubali. Mtu yupo tayari kupoteza muda wake, kupoteza chochote kile ili Dogo Dee afike. Kwa hiyo mimi naweza kusema management yangu sasa hivi ni mtaa mzima, mitaa yote, mashabiki wote ndio management, kwa sababu ambao wanaweza kukubali kudownload ngoma yangu bila mimi kuwapigia simu, hao ni watu ambao tayari wamepoteza muda wao. Kwa hiyo mimi na timu nyuma, lakini sina management official kwamba eti huyu mtu ndo management ambaye anafanya mambo yaende au tunamlipa au anatulipa. No, lakini sisi wenyewe tuna fight.
Okay, tuzungumzie ngoma nyingine. Ni kuna kipindi fulani niliona pia uko na Stereo nafikiri. Sijui kama mlishawahi kufanya ngoma Stereo.
P still.
Hapana, labda PZMC.
Yeah, ni P the MC, ni P the MC nafikiri nimechanganya kidogo. Tupe moment ambayo ulikuwa nayo studio, kwa sababu kipindi kile nafikiri pia ulikuwa bado ukiwa mdogo.
Yeah, mdogo. Yeah.
Moment ilikuwaje?
Yeah, nilifanya ngoma na PZMC. Da, kikweli kwanza ni moja kati ya wasanii ambao nawakubali. Na kwanza kazi ilikuwepo, nilifikiria sana kwamba naenda kufanya ngoma na PZMC, ugumu nitaupata mkubwa sana. Alafu kipindi kile nilikuwa sijakuwa zaidi kwenye kuandika, kwa hiyo nikasema hakika na kazi, moja kati ya ngoma ambayo na kazi ni hii. Kwa hiyo nilienda studio, yeye alikuwa hajafika bado Mwanza, alikuwa anafika kesho yake. Alafu kesho yake ilikuwa ni siku ya shule. Kwa hiyo mimi ilibidi nirekodi Jumapili, nikarekodi, akaja kesho yake akafanya mistari yake. Yeah, kwa hiyo ilinipa ugumu hata nilipokuwa nasikiliza bado nilikuwa siamini kuiachia, nasema lakini mbona akafanya sana, kwamba mbona umefanya huo? Nikasema yeah, anyway, nikamtumia pia yeye akaisikiza, akasema umetisha ni tukashauriana vitu vingi, kwa sababu mimi PZMC ni mtu ambaye ananikubali, ni brother ambaye ananikubali, namkubali muda wote, ananishauri kwa ngoma yoyote ile. Ngoma zangu nyingi imekuwa nikimtumia ananipa feedback, anambia hebu iachie iende. Kwa hiyo ni mtu ambaye nampenda, ananipenda, tunakubaliana, tunafanya kitu ambacho ni kikubwa, na nadhani pia ni moja kati ya ngoma ambao ilinifanya nikajitathmini, nikajiona ya kwamba kumbe naweza kusimama na mabraza wengi kwenye game. Yeah.
Kuna story pia niliwahi kuzisikia kwamba uliwahi kwenda mpaka Tamaduni, mkaweza kusaini mikataba kwa kuanza kufanya nao kazi. Ilikuwaje? Bado unafanya nao kazi au mikataba ile iliendaje au mlishindwana?
Nadhani tu ni stories za mtaani, lakini sikuwahi kwenda Tamaduni ku sign record label, sikuwahi, lakini mawasiliano yalikuwa labda kwa sababu ya ukaribu na watu kama kina Pize, kina Nikki Mbishi, kwa sababu Nikki Mbishi kuna kipindi alikuwa sana Mwanza, kina yani kwa hao watu ambao wapo karibu hiyo, kina Shasho Bami wa Runduno, kina Lijebla, lakini sikuwahi ku sign record label na Tamaduni. Ya, lakini nadhani na watu wengi ambao kutoka Tamaduni labda watu ndo wakahisi hivyo, lakini sikuwahi kusaini ya, lakini ikitokea tutasaini.
Okay, na nafikiri saizi bado unasoma, si ndio?
Yeah.
Na pia unafanya mziki. Una manage vipi time yako kwamba unakuwa darasani alafu pia huku unaachia ngoma, unafanya collaboration na wasanii tofauti tofauti? Yani nani anakusaidia kumanage time hapo?
Labda nadhani kitu ambacho huwa kinanipa shida tu ni kitu cha show, lakini kuhusu kurekodi, kuhusu sijui kushuti, huwa ni vitu ambavyo navipangilia vizuri zaidi, na hata show huwa nazipangilia vizuri zaidi, kwa sababu kwa mfano kwa mikoa mingi ya karibu wa masaa makawaida 5, 6, 8, sometime ndege masaa 2, zingine hadi dakika 30. Kwa hiyo unaweza kuondoka Ijumaa, watu umetoka shule, Jumamosi show, Jumapili umesharudi. Kwa hiyo pia na manage hivyo. Lakini muda wa shule mara nyingi huwa natumia kwa shule, sababu unajua ngoma, kwa sababu huwa natumia vizuri weekend yangu. Weekend yangu ndio siku ambayo naenda studio, ndio siku ambayo kama kuna project yoyote inahusu muziki, labda kupiga picha, sijui photoshoot nini, naenda kuimalizia weekend ili siku za shule niwe nimebanana, kwa sababu unaposimama pia kama mwanafunzi unabidi uwe ni mwanafunzi ambaye pia unajua kubalance mambo yako. Hiyo tayari ni elimu tosha ukielewa namna ya kubalance mambo yako. Lakini ile ya mara saa 6 upo shule, mara si upo wapi, inakuwa haipendezi. Alafu bahati nzuri au mbaya, walimu wote wanajua kwamba huyu ni msanii. Kwa hiyo wanajua kabisa umeachia ngoma na wamesubscribe. Na walimu wangu mimi ni walimu ambao nadhani mashabiki wangu pia wa kwanza sana. Wote wamesubscribe, yani ngoma ikiachiwa watu wanaiona hiyo. Kwa hiyo huwezi kumdanganya kitu. Kama ulikuwa redioni amekusikia, anapita Instagram account zako, kama ulipo wapi na kwa hiyo ni vitu tu vya kuwekana wazi, yeah, na kufanya tu vitu serious na yeye anaona kwa yupo serious.
Wewe ni msanii maarufu sana hapa Mwanza na imani hata shuleni hapa ambapo unasoma wanakufahamu sana.
Yeah.
Inakuwaje? Unajua ukiwa mtu maarufu then unaenda shuleni, kuna zile wanakushangaa, wanakuona mtu wa tofauti kabisa. Wewe unaweza kuhandle vipi hiyo hali ukiwa shuleni?
Yeah, huwa ni hali ambayo nadhani kwa msanii yoyote tu huwa inamkuta. Mtu yoyote inawezekana asiwe star, lakini tayari kwa shule akishaanza kuimba tayari anakuwa anatengeneza jina, lakini sababu labda Dogo Dee ni mtu wa tofauti zaidi, labda wanamsikia nyumbani kwao, inawezekana ikawa ni tofauti, lakini huwa ni hali ambayo huwa si ngumu kwangu, sababu namna ambavyo mimi naishi na watu shuleni na hata mtaani inakuwa hainitengenezei ugumu. Unajua mimi hata shuleni yani tunaweza tukapiga story, mtu sema hivi usio huyu ni mbona yuko peace sana, Yaani kitu kimenishinda nakuja, bwana, hebu tunafanyeje labda hili swali nini? Mtu anakusovia afanyeje? Lakini mwisho wa siku heshima inakuwepo kwamba huyu ni fulani, kwamba mtu akileta dharau kweli tunamdharau kweli. Ya, kwa hiyo huwa niko hivyo, ni mtu ambaye niko peace, lakini hivyo vipo hizo za lazima mtu lazima akushangae, mtu lazima ile, lakini wenyewe pia ni mashabiki wangu, kwa sababu mtu anakuambia, "Ah, jana nimeona ngoma yako sehemu fulani, ah, ngoma yako kali." Yani tayari unatoka na mashabiki wako mpaka shule. Ya, kwa hiyo hao ndo na mimi ndo nitakao kuwa nao mpaka naenda kuzeeka, hao ndo natoka nao.
Vipi kuhusiana na bebes huko shuleni? Inakuwaje?
Ya, mimi naona ni swali ambalo ni gumu kwa sababu namna ya kuwazungumzia, kwa sababu siku zote jinsia ya kike na jinsia ya kiume huwa kwa kawaida huwa kama zinalandana fulani hivi.
Yep.
Ya, na lakini unajua tukiwa tu serious na kile kitu ambacho kimefanya mtu uwepo pale, inawezekana ukawa sehemu nzuri zaidi, position nzuri ya kumaliza mambo yako. Lakini kuhusu wasichana, inawezekana wasichana hasa wa shule hawamwamini zaidi msanii. Unaona, yes, atakuwa na bebes nyingi, atakuwa na nini. Kwa hiyo zile mimi muda wa kuongea nao kuhusu hizo mambo zinakuwa hazipo, kwa sababu wanaona ya huyu msanii kutoka hapa anaenda kushoot anachukua bibi. Yaani ni kuwa hivyo. Kwa hiyo mimi muda mwingi huwa tunachukuliana kama kaka na dada, tunaheshimiana sometime, tunapiga story, tunacheka, tunashauriana, tunafurahishana, tunahadisiana misha nyingi tu. Yaani tunapoteza ule muda wetu vizuri, tunasoma, tunafanyeje ya, lakini bebe shuleni hapana, na sina tu.
Turudi hapo. Mimi kuna issue fulani ambayo niliwahi kuisikia, nikasema nikipata time ya kukutana na wewe nitakuja kukuuliza. Nasikia kuna mdada fulani hivi uliwahi kumpa mimba. Hebu nisanue kuhusiana na hiyo issue. Imekaaje kwa upande wako? Kwa sababu pia mimi mwenyewe nilikuwa nasikia, unajua sikuwa confirmed, nikasema nikimpata Dogo Dee some days nitakuja kumuuliza issue ilikuwaje yani.
Yeah. Kwanza swala gumu sana ndo nalisikia kwako, lakini mimi nahisi huwa ni story ambazo zinatengenezwa yeah. Lakini swala la mimi kumpa mtu mimba inawezekana ikawa gumu kwa sababu sipo kwenye hizo mambo, yani sijajengeji mambo yangu kwenye hizo lakini kama ikituwahi kutokea nadhani itajulikana tu, sababu ni vitu ambavyo vipo tu yeah. Kwani maana nahisi si kosa mtu kuwa na mahusiano na mtu, lakini kuhusu swala la mimba nadhani ni issue ngumu zaidi kuliko mahusiano. Yani mimba ni zaidi ya kile ambacho unakipenda. Kwa hiyo siwezi nikasema eti kuhusu, kwa hiyo sijaelewa. Kwa hiyo Dogo Dee ana mtoto au alitoa, yani inakuwa ngumu. Kwa hiyo mimi ninavyojua sijawahi kumpa mtu mimba, na mimi ni mwanaume ambaye sijatumika kabisa, mpya na maganda yake.
Sio kweli.
Ah, ni kweli. Huo ni ukweli ninayokuambia mimi.
Hapana, hapana.
Ni ukweli ninayokuambia mimi sijatumika kabisa. Yeah, kwa hiyo kama wapo wanaweza wakanitumia nisubiri kidogo.
E bana, kwa wadada wote ambao mnatutazama right now kupitia YouTube ya BM Online TV, kama bado hamja subscribe kwanza, naomba msubscribe channel yetu ili muweze kuwa watu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tuna drop vitu vingi. Alafu kitu ambacho nataka kuambia ni kwamba Dogo Dee bana bado, au sio?
Yeah.
Bado yani, bado hajafanya mambo fulani. Kwa hiyo yupo, amesema si yupo?
Yeah, nipo tu.
Ya, yupo. Kwa hiyo atakayemhitaji yupo, au sio?
Yeah.
Tuje issue nyingine pia. Kuna ngoma ambayo uliachia
Yeah.
inaitwa Danger kama sikosei.
Yeah, danger, sio siri, maumivu.
Tuizungumzie Danger kwa sababu Danger pia ilileta ukakasi. Ile nyimbo inasemekana kwamba beat yake iliibiwa, alafu then ukaja ukapewa wewe. Ni issue ambayo pia ili trend mpaka kwenye media.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Hebu tuelezee pia kuhusiana na hiyo issue.
Kwanza mimi nakumbuka nilipata simu, I think ni redio ipo Mbeya, Tabora, ya Tabora, akanipigia kwamba unasikia umeiba biti, umeiba nini, sijui nini. Lakini kwa sababu mimi nimefika studio, biti nimelikuta ya kwa Rafest pale, nikasema ya naweza nikafanya kitu, nikatia verse zangu ya nikafanya. Kwa hiyo sikuwa najua kama ni biti la mtu wala sikuwahi kujua hilo. Kwa hiyo lakini jamaa mwenyewe anavyodai yeye huyo kwamba yeye aliliacha biti akasafiriji. Ya, na siku zote unavyoacha kitu kizuri usitegemee kitakuwepo muda wote, unaweza ukaibiwa muda wote. Ya, kwa hiyo nadhani ya silaumu sana, mabiti yapo mengi anaweza akafanya. Kwa hiyo hilo tu alipotezee. Bahati nzuri biti lilikutana na fundi na likafanywa maajabu ambaye yeye mwenyewe aliyakubali. Yeah. Kwa hiyo mimi sikujua kama ni biti la mtu, ila tulifanya then baadaye ndo nasikia.
Mlifanya process gani? Mlimtafuta mkamwambia bwana tu fresh kwa sababu beat ni ya kwako tutumie, au ni producer tu alitoa go ahead kwa sababu Mara nyingi tunasikia kwamba beat inakuwa ni ya producer, vocals zinakuwa za msanii.
Yeah. Na msanii.
Ya sasa sijui mamlaka alitoka kwa nani, alitoka kwa producer au ni nyie mlitumia ile oya bwana, tumependa beat lako, tumefanya, then basi issues zikawa zimeisha hivyo.
Yani ile beat kwanza mimi sikujua kwanza ni ya mtu, kitu cha kwanza. Kwa hiyo mimi nilifanya nikiwa najua ni ya producer kamegonga. Kwa hiyo sikujua kama ni ya mtu, kitu cha kwanza. Alafu hata ilivyotoka sikuona kama kuna umuhimu wa kumtafuta yeye kwa sababu tayari nimeshaongea na producer na amenibariki beat. Kwa hiyo inawezekana hati miliki ilikuwa ni ya producer, labda yeye hakuwa na ya umiliki nayo. Unajua studio yanatokea mambo mengi, unaweza ukagongewa beat baadaye ukaona mambo mengi tu ukaipotezeaga. Mwisho wa siku unakuja kuisikia mtu kafanya kitu na unaanza kushangaa. Kwa hiyo ni mambo ambayo yanatokea kwenye mziki, huwa ni kitu cha kawaida, lakini mimi huwa nachukulia tu ni kama changamoto ndogo ndogo ya ili mziki usogee.
Turudi tena kwenye hiyo hiyo issue. Wasanii wengi siku hizi wanatoka, wanakuja, kuna wasanii wanajipa majina tofauti tofauti. Utakuta kuna mtu anaitwa Simba, kuna mtu anaitwa Chui, kuna mtu anaitwa Tembo, Mamba, nini, kila namna ya majina ya wanyama. Kwa nini wewe Danger?
Danger. Kwanza Danger ni jina la Kiingereza ambalo lina maana ya hatari. Unajua unaweza ukawa hatari lakini usiwe hatari ambayo inaonekana mbele za watu. Kwa hiyo maana kubwa ya danger ambayo nilitaka kuimaanisha zaidi ni hatari isiyodhuru jamii. Ni hatari ambayo unatumia uhatari wake kukemea mabaya, unatumia uhatari wake kufikisha ujumbe wake, kuburudisha. Kwa hiyo danger haina maana pana sana, zaidi ni neno tu ambalo limebeba maana ya kujitawala mwenyewe, ya kuringa, ya kuonyesha, ya kujikebei we mwenyewe, unajua, ya kuonyesha mapana yako mbele za watu. Ya, kwa hiyo nadhani Danger ni moja kati ya majina ambayo niyapenda, na moja kati ya vitu ambavyo viliwahi kunifanya nipende jina ni album ya P Square, sikumbuki mwaka, I think 2012 ilikuwa inaitwa Danger. Kaona ya Danger ni kitu kikubwa, kumbe jina Danger linaweza likawa na sound good, linaweza likawa linawakilisha kitu kile ambacho mtu anacho, kwamba ya msanii anaitwa Danger. Ya lazima u experience, utake kujua nini anacho. Kwa hiyo nadhani nilihitaji jina ambalo lina sound tofauti zaidi na wasanii wengine.
Last nafikiri project yako ya mwisho kuachia ilikuwa ni Danger hiyo hiyo.
Hapana, project ya nilitoa Danger, nikakaa kimya kama miezi kadhaa, then nikaachia Sio Siri, and by the way ndo nimeachia hapa wiki mbili tatu ngoma yangu ya Maumivu. Yeah, kwa hiyo lakini ngoma yangu ya kuchana sana ilikuwa ya mwisho ni Danger.
Tuzungumzie project ya mwisho ya kuachia, umesema Maumivu.
Ya Maumivu.
Ni ngoma ya aina gani Maumivu? Kwa mtu ambaye mpaka sasa hajaweza kuitazama, hajaweza kuisikia, ni ngoma ya aina gani?
Maumivu kwanza ni ngoma ambayo ni ngoma moja ya taratibu sana ambayo imejaza feelings za mtu aliyeachwa na mwanamke, ya mtu ambaye ameachwa na ana hasira naye, unajua anaona bora nikwambie ukweli, unajua ili iwe funzo kwa wengine. Nilichohitaji kwanza kwenye hiyo ngoma kukizungumzia zaidi, nilihitaji tu kuwaonyesha kubeba zile feelings za watu ambao wanaachwa, wanaumizwa na watu wao, wanaumizwa na wapenzi wao. Nikahitaji kuzienzi, lakini kwa kipindi kile nilikuwa mdogo, kwa hiyo ilikuwa kidogo ngumu. Kwa hiyo nilikuwa nishatamani siku moja nitakuja kufanya. Kwa hiyo siku nilipopata beat kwa Venture, nikasema naomba ile beat, nikakaa nalo nyumbani kama siku tatu, nikaja kulifanyia. Kwa hiyo Maumivu ni ngoma ambayo inamzungumzia mtu aliyeachwa, ya na ambaye amini kabisa kama kweli ameachwa, ya ila mwisho wa siku anakubali kwamba we nenda japo umeniacha na maumivu. Ya kwa ni moja kati ya ngoma ambayo ni dedication nzuri. Watu wengi wamekuwa wakinitumia, bwana mimi nimededicatea ex wangu, jamani amenirudia siamini. Sema wao, kwa hiyo inakuwa ni kitu cha kufurahisha zaidi kama unaweza ukafanya kitu ambacho kikamgusa mtu. Lakini nadhani pia hata mimi nijipongeze, nilitumia sana feeling. Unaweza ukasema nimeachwa kweli, lakini ndio hivyo, ndio maana ya usanii wenyewe. Yeah.
Tuje tuzungumzie Dogo Dee amekuwa na analalamikiwa sana na wasanii wengine, hasa likija swala la kolabo, kwamba Dogo Dee anachagua wasanii wa kufanya naye kolabo, wasanii wengine hawezi kufanya nao kolabo.
Yeah.
Hii imekaje kwa upande wako?
Oh, hapana, mimi sichagui mtu wa kufanya naye collab, hilo nalikataa. Ila naangalia tu baadhi ya, unajua unapokuwa msanii means that kila mtu atahitaji pia kufanya collab nawe. Kama ukitaka tu kuweka collab tu, wapo wengi wanahitaji kufanya collab.
Kila mtu atataka uweze sauti yake kama anakuhitaji tu, kwa sababu tayari una nafasi. Lakini mimi huwa naangalia tu uwezo wa mtu kubwa zaidi, anaifikisha ngoma wapi, mipango yake. Lakini kusema anachagua watu, hapana. Mimi nimefanya ngoma na OG Berais, ngoma inaitwa Wape Habari kama t-shirt inavyojieleza.
Yeah.
Ngoma ina trend. Unajua, na si msanii mkubwa, ndo ngoma yake ya kwanza nafanya naye.
Okay.
Yeah, nimefanya ngoma na wasanii wengi, yani watu wengine mpaka wengine nimewasahau majina. Lakini wewe hao ambao unakuta sijaelewana nao au wanasema hayo maneno, inawezekana aidha walikuja vibaya, na maanisha kuja kwao vibaya, inawezekana bado wanahitaji kufanya ngoma nyingine nyingi zaidi ili kupata experience ya kufanya kazi na mimi. Kwa hiyo sio tu mtu anaanza tu anakuja kufanya ngoma na fulani, inakuwa ni ngumu, inabidi upate experience. Hata leo hii kuna wasanii mimi nawajua, mtu kaomba collab na mtu anamwambia hapana, nakupa mwaka mmoja ndio uje urudi kuomba collab na mimi. Anahitaji kumzoesha kwamba nikifanya kitu sio tu mimi wewe nikufiche, na wewe nipe changamoto, ikiwezekana unifiche pia. Kwa hiyo huwa si mtu wa kukurupuka tu kufanya collab na watu kiukweli, ila huwa ni mtu ambaye nafikiria pia collab inaenda wapi.
Tuzungumzie issue nyingine. Mimi ni msanii, natakiwa niwe labda nimefikia level gani ili kuweza kufanya collaboration na Dogo Dee?
Level sio nikazungumzia sana kwenye swala la level, lakini kwa kawaida msanii ambaye nahitaji kufanya naye kazi mimi hasa yeye anishirikishe. Unajua unaponishirikisha mimi naenda kutoa verse ambayo najua mimi huwa naandika ngoma kupitia verse moja. Nikishaandika verse moja, hiyo ni ngoma tayari imeisha. Naenda kukupa verse moja ambayo ingeniletea ngoma moja na ingeniletea mamilioni zaidi ya 100. Kwa hiyo tayari kuna kitu nakiweka kwako, sio? Kwa hiyo nahitaji msanii ambaye anaweza akaichukua ngoma yake akampelekea DJ, maanake ana ujasiri huo. Unajua kuna wasanii hawana ujasiri hata wa kwenda redioni kumpa DJ ngoma yake. Msanii ambaye anaweza akapoteza muda wake kuihangaikia ngoma inaenda mtandaoni inafanyeje. Lakini si tu msanii ambaye wa aina hiyo, pia msanii ambaye anaweza akafanya chochote kile mradi afanye apate ka video kazuri, video ambayo inaweza ikaenda mtandaoni, ikaenda kwenye TV watu wakawa wanaona, unajua kidogo inaleta raha kuona kwamba nimefanya ile ngoma, nimembariki verse inaenda.
Yeah.
Lakini pia msanii ambaye anajielewa, si tu msanii ambaye ana hivyo vitu. Pia kujielewa ni jambo la msingi. Unaweza ukafanya ngoma na msanii mwingine hata haijatoka kaishaonyesha mtaa mzima. Sasa kuna maana gani ya usanii wa hivyo? Kwa hiyo ndo watu wa aina hiyo wanahitaji kufanya nao ngoma.
Okay, tuache stori zingine pia ambazo umeweza kutujulisha.
Yeah.
Mimi na maswali ambayo nitakuuliza ambayo yatahitaji kwamba ujibu ndio au hapana.
Yeah.
Tu ndo nahitaji tu hayo majibu.
Ndio.
Tukianza na jibu la kwanza, Dogo Dee ameoa?
Hapana.
Dogo Dee anakunywa pombe?
Hapana.
Fresh. Dogo Dee, ukisikia neno garage kwa Kiswahili fasaha, unaelewa ni yani, tutafasirie neno garage ni nini kwa Kiswahili?
Yeah. Garage.
Yeah.
Garage kwa Kiswahili.
Yeah, kwa Kiswahili, kwa sababu garage si kwa Kizungu, kwa Kiswahili ni nini sasa?
Hilo swali lako kana ni gumu sana, lakini kwa jinsi mimi ninavyoelewa, garage ni sehemu ambapo yanatengenezwa magari, vinatengenezwa sasa vifaa vya moto tuseme hivi, magari, pikipiki, unajua kuna mabaskeli yale yapo kama mapikipiki yale na engine na yenyewe yanaenda garage. Kwa hiyo kwa Kiswahili fasaha chake hapana, sina, lakini kiukweli yani kama inakuja hivi, kama inakataa, kama nishawahi kuiona hivi, sema sijui ni kama si maka, I think ni karakana.
Alafu inakataa. Hebu izoom zoom, hebu izoom zoom, yeah. Una uhakika?
Yeah, sababu nishawahi kuona kwenye kamusi moja hivi.
Asilimia ngapi?
Mimi sijawahi kukosea, huwa ni 100%, hata kama zikifeli tunaweka positive inakuwa 0.
E bana, shukran sana, umetisha. Gereji kwa Kiswahili chake fasaha ni karakana. Shukran sana kwa wewe ambaye ulikuwa unatutazama kuanzia mwanzo wa kipindi hichi hapa cha The Interview mpaka right now.
Yeah.
Sina ambacho nimebakiza na kusanya kile kilichokuwa changu, kitu ambacho nakusini kuendelea kutazama BM Online TV. Kama bado huja subscribe, fanya kusubscribe right now ili kuweza kuwa mtu wa kwanza kila ambapo tutakapokuwa tunakuletea habari na matukio mbalimbali. Mimi naitwa Charles to the Michael aka Sokolo Sokolo Brand the CEO kutoka BM Online TV. Mpaka wakati mwingine. Die, hebu sema na wana pia.
Yeah. Yeah. Nimekasirika waishajua, kwa denja kaisha kuwa. Oh my God, na kama ni ndege nimeshatua, nimegundua Kuwa nikajua samaki ndo kiumbe pekee ambaye geto sijawahi kumvua. Popote walipo wao na mimi nipo, mashine siitumiage lakini ipo, ndipo walipokwenda sipo. Kama meweza kulo jana, mtashindwaje kuleni na kifo? Muhuni shaliteka jini pa jiji paka kero, miwa kiswazi bwana niletea tafero, amoni Masai ni black na mnamwita yero.
The interview. The interview. The interview.